Nilimuita Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, wakati huo Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu wanajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kidogo kuhusu taarifa za kamati PAC, PIC na LAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuunga mkono hoja ya taarifa hizi. Nami ni mjumbe wa kamati ya LAC. Nashukuru wajumbe wamechangia, na mimi naweza kuongeza kidogo kwa sababu tumesikiliza namna gani mnavyounga mkono kazi yetu tuliyoifanya na inafurahisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kiswaga ameuliza swali, bado wapo? Bado wapo, kwa sababu nchi hii imelea mfumo wa wizi. Narudia, nchi hii imelea mfumo wa wizi. Tumelea kizazi sisi wenyewe. Mfumo huu umebadilika sasa, umekuwa utamaduni. Tumeuchukua kama sehemu ya maisha yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitatoa mfano mdogo tu ndani ya halmashauri ya Loliondo. Wengine wanasema ya serikali kuu, sisi ngoja turudi huku chini. Msije mkafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba uchafu huu mnaosema serikali kuu kwa sababu ni mahela makubwa. Ngoja niwapeleke Loliondo mjue kilichofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la TANESCO lililipa pesa za fidia kwa halmashauri ya Loliondo milioni 341,820 kwa halmashauri, na walikuwa wanalipa vijiji ile njia iliyopitisha umeme kutoka Loliondo kwenda mpaka kuvuka mpaka kwenda Kenya. Pesa hizo ziliwekwa katika halmashauri ya Loliondo. Afisa masuhuli alichukua milioni 251,320 akapeleka kwenye akaunti ya vijiji. Alikuwa anapeleka asubuhi, pesa zinatolewa saa 4 baada ya masaa mawili, kama zile za EPA. Inaitwa nini? Longido, sorry, Longido. Umeona? Kama zile za EPA. Lakini alivyoona afanye nini, akachukua milioni 90 akampa mkuu wa wilaya ili kumkata ngebe. Yaani mkuu wa wilaya anafungwa zipu mdomoni. Nafikiri alimuona kwamba ana maneno maneno. Pesa hizi zilichukuliwa zikapotea, na afisa masuhuli huyo akasema zilikuwa zimekwenda kwenye uchaguzi. CAG alipokwenda kufuatilia, tume ya uchaguzi ikasema haijui hizo pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa hizi zimepotea, hazijawahi kupatikana, hazina kielelezo. Lakini afisa masuhuli huyu yuko kazini, mkuu wa wilaya yuko kazini, na ndio mtiririko wa malalamiko ya waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mtu anafanya kitu cha namna hii bado anaendelea kukaa kazini. Ni mfumo tumeulea, Mheshimiwa Mwenyekiti, unapendeza sana. Je, tutawezaje kurekebisha kama wote tunaheshimiana, tunahurumiana, tunaona kwamba hakuna sababu ya kusemana? Yaani mtu anabeba pesa zote hizo, viongozi wapo wanaona, na kinachofanyika watu kama hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahamishwa. Anatoka kwenye halmashauri moja anaenda kwenye halmashauri nyingine. Na sisi katika ukaguzi wetu kama LAC tumegundua hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakipewa taarifa kwamba kamati ya LAC itakuita kwenye halmashauri, wanamhamisha the next day. Unapata mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye amekaa kwenye halmashauri mwezi mmoja, atajibu nini wakati manyanga yalifanywa na mkurugenzi ambaye amehamishwa? Kwa hiyo mimi naomba sana jambo hili tusichukulie mzaa. Hii nchi inapoteza pesa nyingi.
Na wapigaji kama walivyosema ni wengi na wanaoshiriki. Mimi najiuliza, je, huu ni mfumo tumeulea unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Ukatiririka we mpaka kwenye kijiji. There is something wrong somewhere. Naomba niishie hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kuhusu ukosefu wa watumishi katika halmashauri. Halmashauri zetu na hasa zile za pembezoni hazina watumishi kabisa. Majuzi kweli tumepitishwa na TAMISEMI katika mfumo wa Tausi, na wameenda mbele, wametuonyesha watakavyoweza kutoa mikopo ile ya 10% kwa njia ya elektroniki. Sasa mimi nikajiuliza, hawa wamefanya hapa TAMISEMI, je, wako wataalamu huku chini? Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna wataalamu wa TEHAMA katika halmashauri. Maafisa maendeleo ya jamii hawawezi hiki kitu. Ziko halmashauri, mwenyekiti, ambazo zina pesa nyingi, na kama maafisa maendeleo wangeweza kusimamia mikopo hii, hawana magari, hawana hata pesa. Tuliuliza kwa nini mkurugenzi atoi pesa za usimamizi wa mikopo hii. TAMISEMI wakatuambia kwamba wanapanga kwamba kwenye mkopo umo umo kutoke na pesa ya kusimamia mikopo. Hatukubaliana na jambo hilo. Tulisema mkurugenzi, maanake mikopo hii, waheshimiwa wabunge, haina riba, hairudishwi na haina riba. Sasa kama hakuna riba, nisiamini kwamba huu mfuko uko tu political. Lakini hata kama ungekuwa kisiasa hauna riba. Sasa yule anayekusanya mikopo anatumia nyenzo gani kuweza kufuatilia mikopo hiyo? Lakini pia ndani ya halmashauri kuna upungufu mkubwa wa mainjinia, tumesema sana hapo. Twende kwenye miradi ile ya force account. Wasiwasi wangu mimi nafikiria kwamba kule mbele tutakuwa na crisis ya miradi hii ambayo ina pesa kubwa lakini haina usimamizi. Darasa linajengwa leo, kesho nyufa. Nani anasimamia? Tumetoa ushauri kwamba kwa sisi ambao ni vijana wa zamani, tulimuona Rais hayati Mwalimu Nyerere wakati ule anahangaika na walimu, aliintroduce kitu kinaitwa Universal Primary Education, akatrain walimu kwa misingi aliyoona yeye. Ni kwa nini halmashauri, TAMISEMI, VETA na sehemu nyingine msikae kwa pamoja mkatengeneza technicians? Wako vijana wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao wamemaliza form 6 na halmashauri inaweza kusomesha watu hawa. Halmashauri kusomesha mtoto VETA akawa technician wa ujenzi ni gharama ndogo sana. Ni lazima mtoke ndani ya box. Lazima serikali yaone haya. Kama tunakosa mainjinia, tutengeneze watu hapa ambao watasimamia ujenzi. Tutengeneze sisi wenyewe watu wetu, na halmashauri zinaweza kabisa kusomesha watoto wa TEHAMA, vijana wapo, wanaweza kusomesha ma technicians kama sio engineers, ambao wanaweza kwenda kule vijijini wakasimamia ujenzi, kwa sababu hii miradi imechukua pesa nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini haiko vizuri, haikujengwa imara. Inawezekana baada ya miaka fulani miradi hii yote madarasa yakaanguka, wengine wanajitahidi, lakini iliyo mingi haitekelezwi kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi naomba serikali, TAMISEMI, halmashauri tuje sasa na idea ya kusomesha watoto. Wana uwezo halmashauri, kama wanapoteza pesa za namna hiyo, mtu anampa mkuu wa wilaya, anamfunga mdomo kwamba usiseme chukua 90 milioni na wewe uweke hapa afu ukae kushoto. Kwa nini pesa kama hizo zisiende kusomesha watoto? Na halmashauri kawekea mikataba, fanyeni hapa miaka mitatu tusaidie hiki na hiki na hiki, alafu baadaye uondoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kidogo kuhusu kupeleka bajeti kubwa na ndogo katika miradi ya maendeleo katika halmashauri. Ameongea vizuri Mheshimiwa Kitila, lakini mimi wasiwasi wangu ni kwamba haya mambo ya kupeleka pesa pungufu yanaumiza halmashauri maskini. Hebu kwa mfano tuangalie halmashauri kama ya Bumbuli.
Ina mapato yazidi milioni 800 kwa mwaka. Sasa kama halmashauri inakusanya milioni 700, halmashauri inakusanya milioni 800, what do you expect? Hao wanaweza kuchangia hata ile 40% ya maendeleo, watachangia nini? Alafu ampeleki hela, mnawapelekea 33, 34%. Na ukitazama halmashauri zote za Tanga huko zimekaa kaa mkao huo. Sijui mnafikiria nini, sijui mna ajenda gani huko. Hakuna pesa zinakwenda kule kwenye halmashauri ya Tanga, za Tanga zote mkoa wa Tanga kule. Kwa hiyo jambo hili mlitazame kwamba kuna halmashauri ambazo uwezo wake ni mdogo. Halmashauri ya Bumbuli ilikuwa na kiwanda kimoja tu cha chai, sasa hakifanye kazi miaka mingapi? Sasa sijui wanatoza ushuru kwa nani? Ziko nyingine ambazo hata kwenda kutoka kule kwenye halmashauri kwenda kununua mafuta kama ile ya Momba ile, kwenda kununua mafuta unatembea karibu kilomita 100 na kitu. Sasa mkurugenzi anakwenda kununua mafuta, anakwenda kilomita 100, alafu akija kurudi mafuta yameisha. Alafu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG anakagua sio mambo ya pesa peke yake. Ametuambia kuhusu elimu kwamba kuna dropout kubwa sana kwa watoto ambao wako darasa la
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naona na muda wake ulikuwa umeisha, kengele imeshapigwa, lakini kwa sababu ulisimama Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, ninaomba nikupe fursa ya kutoa taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Conchesta pamoja na mchango wake mzuri, lakini nimejaribu kutafakari hapa. Amezungumza moja ya hoja ambayo kwenye taarifa CAG haipo, na amegeneralize kwamba wakuu wa wilaya wanaweza kulambishwa tu hela kadhaa. Ameizungumzia general, not in a specific case. Lakini pili, kwa kufanya hivyo, kama mkuu wa wilaya hiyo kuna ushahidi wa kwamba alipewa fedha hizo, kuna mamlaka na hatua za kuchukua zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuweka kumbukumbu sahihi kwamba kwa nafasi ya wakuu wa wilaya ni nafasi ya kikatiba na wanaapa viapo vya utii wa utekelezaji wa majukumu yao, na wana sheria ya tawala za mikoa ambayo inaelekeza majukumu na wajibu wa mkuu wa wilaya, na sambamba na hivyo tunavyo vyombo pia vya, tunayo PCB, tuna mamlaka nyingine, lakini pia zipo kwa utaratibu kama wa masuala ya tuhuma za rushwa au ufujaji wa fedha. Serikali na utaratibu wake. Kwa hiyo nitaka tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli pamoja na mchango mzuri namshukuru sana mamangu, lakini kuweka sawa isiende rekodi vibaya kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wanafanya kazi kubwa na nzuri sana kwa nchi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Conchesta, unapokea taarifa hiyo ya Mheshimiwa Naibu Waziri?
Mheshimiwa Conchesta, mimi sipokei hiyo.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Sipokei Mheshimiwa Mwenyekiti kwa
Hebu tuelewane vizuri, hebu keti kwanza. Hoja ya Naibu Waziri anasema umetaja milioni 90 on a specific person, on general term, sio mtu, hata kumtaja jina. Sasa kama umezungumzia kwa wilaya wanafanya hivyo, hiyo lazima ufute kauli. Otherwise utuambie, uthibitishe. Hoja yake kama ingekuwa specific hapo sawa. Kwa hiyo hebu tuende vizuri hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijawa specific. Sijataja jina la mtu hapa. Lakini jambo hili liko kwenye taarifa ya CAG. Liko kwenye taarifa ya CAG, ndiye ametuonyesha haya, sio mimi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru.
Ngoja Mheshimiwa Naibu Waziri, sijakuruhusu. Naomba uketi kwanza. Umemaliza hoja yako?
Nilikuwa nafikiri anaendelea.
Taarifa unapokea au haupokei?
Mimi sijapokea kwa sababu mimi sija identify mtu. Nimesema mkuu wa wilaya alipewa 90 milioni. Na hii CAG mwenyewe.
Hebu labda tuende kwenye ukurasa hebu ni sehemu ipi? Hebu tuende kirahisi zaidi ili kumrahisishia Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nitakuletea kwenye briefing, maana tunapewa na briefing za CAG. Kwa hiyo imetoka kwenye briefing yetu.
Ngoja. Kumrahisishia, amesema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba unaongea ambayo hayapo kwenye ripoti ya CAG. Sasa wewe unathibitisha unachokiongea ni cha CAG. Mpitishe kwenye ukurasa, kazi nyepesi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunafanya kazi na briefing za CAG. Kwenye briefing ya CAG aliyotuonyesha ipo hii.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kuniona.
Nataka nieleze jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mtoa hoja aelewe au anayeongea. Taarifa CAG kwa mujibu wa maneno yako ni kwamba kuna mkuu wa wilaya aliyetajwa specific. Huyo ndiye tunataka tumsikie hapa akitajwa. Lakini kusema kwamba wakuu wa wilaya wote wanachukua fedha, hilo jambo halipo. Na kwa bahati mbaya zaidi, msemaji hujasema nani, mtaje huyo mkuu wa wilaya, lakini usije ukasema kwamba wakuu wa wilaya wanachukua pesa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Hilo jambo halipo.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hebu tuelewane vizuri. Hebu ngoja kwanza. Tuelewane vizuri. Tunachangia taarifa ya CAG. Kwa hiyo ukisimama hapa ndio reference yetu. Sasa ndipo najenga hoja kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa hoja iliyopo ingekuwa general itakiwa fute, lakini umetuambia ni specific, kuna mkuu wa wilaya ametajwa kwenye taarifa alichukua fedha. Sasa tunataka utusaidie, ni ukurasa wa ngapi au ni kwenye kitabu kipi? Tumeelewana?
Taarifa Mwenyekiti.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunafanyia kazi briefing ya CAG.
Mwenyekiti taarifa. Mwenyekiti taarifa.
Ndiyo, na hiyo briefing anakuwa ameitoa katika ukaguzi wake.
Mwenyekiti taarifa.
Kwa hiyo yeye ametuonyesha hivi na tumeifanyia kazi. Kuisema hapa hakuna makosa.
Mheshimiwa Mwenyekiti taarifa.
Taarifa.
Kuna CAG ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti taarifa.
Makamu mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza ambaye ni mjumbe wa kamati ya LAC ni jambo sahihi na la ukweli. Na hoja ya nani wakati anatoa maelezo yake amesema halmashauri ya wilaya ya Longido, mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kutaja tu wilaya ya Longido, huu ni ukaguzi wa 2021, manake ameshataja nani muhusika bila kusema jina. Nafikiri ichukuliwe hivyo mwenyekiti. Nakushukuru.
Haya, endelea Mheshimiwa Conchesta, kwa kuwa muda wako uliisha na kuongeza dakika moja uhitimishe hoja yako.
Na asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwanza, meza yako imenilinda na namshukuru makamu mwenyekiti, jambo nililolisema ni sahihi. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, I'm so careful, nimekuwa kwenye kamati hii zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo siwezi kuropoka ropoka hapa, lazima niseme kitu ambacho kiko sahihi. Asante sana kwa nafasi hiyo ulionipa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.